E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Diva the Boss bwana, baada ya kuona mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana ndoa yake ile ya sasa hivi ndo chali imevunjika na nini, kwa sababu tumekwisha kuwaletea hizo taarifa. Kila Juma Lokole wameweza kuandika, lakini pia kwenye peji yake watu wanampa pole sana na nini, ndoa yake kuweza kuvunjika. Juma Lokole akaja akasema pia kwamba anaposti kwa uchungu sana kwa sababu hii ndoa nilikuwa naipenda, lakini Januari inavyoonekana ni kwamba ina mambo mengi kweli kweli ambayo yanaendelea. Watu wengine pia wanasema ni kiki kwamba bwana, baada ya kuona kwamba bwana Manara ndo ameishika sana trending, na wao pia wakaamua waje na hiyo trending yao ya kuachana. So bado hakijafahamika, lakini Diva the Boss ameweza kutoa ujumbe mmoja hivi ambao kwa namna moja au nyingine unaashiria ni kama ametoa neno kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha kwamba ndoa yake imevunjika. Na mara nyingi sana watu wanasema kwamba Diva the Boss hayuko proud na mwanaume wake kwa sababu eti ni mganga wa kienyeji sijui ni nini. Ndio maana hata Diva the Boss baada ya kusema kwamba Feza Kessy asiwe na Harmonize kwa sababu ataumia kama ambavyo waliumizwa wengine kina Kajala, yule mdada mwingine ambaye amezaa na Chantel yule. Unaona bwana, akasema kwamba Feza Kessy asiwe na Harmonize kwa sababu ataumizwa kama alivyoumizwa kina Brianna, alivyoumizwa kina Kajala, kina Sara, kina Chantel hivyo yani. Watu wakasema kwamba Diva the Boss, wewe tatizo lako na wivu sana. Wewe mbona uko na mganga wako lakini watu hawajakwambia kwamba utaumizwa kama mganga alivyoumiza wanawake wengine ambao walikuwa nao before wewe. So ndo maneno kama hayo. Diva the Boss sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta ameposti video akiwa anasikiliza wimbo hapa. Akiwa anasikiliza hapa wimbo. Hapa alikuwa anasikiliza wimbo.
First of all, girl, I like the thing that you do to me, 'cause you make my heart feel with.
Ni wimbo ambao alikuwa anausikiliza Diva the Boss wa kwake Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Fine.
First of all, girl, I like the thing that
Unaona bwana. Sasa Diva the Boss baada ya kuposti hiyo video akaja akasema kwamba niko pale nimekaa, niko pale nimekaa, alafu akaweka emoji cha kutabasamu. Sasa watu wanajiuliza kwamba huu ujumbe una maana gani? Kusema niko pale nimekaa, huu ujumbe una maana gani? Huu ujumbe una maana gani? Yakaja akasema kwamba umeachika, eti ni kweli au ni kiki? Kwa sababu kwamba kwani kuachika wewe kuna kuumiza sana. Yasa kwamba hata mimi nimeachika, mbona niko normal tu na maisha yanaendelea. So sasa hivi watu wanaona kama kuachika sio issue sana. Yani sasa hivi kuachika sio issue sana. Ya kuanza kulialia, kuanza kufanyaje, sio issue. Yakaja akasema tafuta tajiri uolewe, achana na waganga wa kienyeji. Watakutoa kafara wakishindwa kukupa mimba. Da, maneno ya watu bwana. Haya ndo anamkatisha Diva the Boss tamaa. Kwa sababu kama ni kweli kiukweli atahitaji spiritual cleansing moja matata sana. Huyu akaja pia akasema kwamba tajiri haoi mwanamke asiyekuwa na uowowo dada. Matajiri wote sasa hivi wanaoa wanawake wenye mauowowo, yani makalio makubwa. Do. Eti tajiri haoi mwanamke asiyekuwa na uowowo. Jambo mwingine pia akaja akasema kwamba kiki yako imebuma. Akaja akasema alivyo na sura nzito mpaka filter na inataka kuzima ghafla. Yapo mwingine akaja akasema kwamba bila filter hutoboi dada. Akaja akasema du, ni tatizo hili jamani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ukimwacha mwanamke mrembo kinachofuata utegemee kujuta, utazima data mwaka mzima. Punguza urembo. Hatuna uhakika kama ana mimba ya afya. Kwamba hatuna uhakika kama ana bima ya afya. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kaachika na mganga. Huyo mwingine akaja akasema mfuatiliaji wa mambo ya watu hatimaye ya kwake amemshinda bwana. Kweli mapenzi sio kitu cha mchezo. Kwamba Diva the Boss ni mfuatiliaji wa mambo ya watu.
Lakini hatimaye yeye pia ya kwake yameweza kumshinda. Mwingine pia akaja akasema kwamba usikae pale bwana, wasije wakakuita mbwa bure, kwa sababu kwamba bila filter kwa huo mwili wako huna tofauti na Lemutus. Da. Lemutus is super bland. Le super bland. Kwamba ndio Diva the Boss bila filter huo mwili wake ni kama Lemutus. Da. Mwingine pia akaja akasema kwamba una mdomo wa denda. Kwa sababu kwamba tupo Waarabu wenzio. Mwingine pia akaja akasema sasa ndo wachike jamani, kwa sababu kwamba nakuja tukae wote hapo. Kuna sema kwamba tatizo unaenda na kiki ya Manara, haipendagi mtu, hupendagi mtu awe on trending. Makonde ya kitrend tu unatafuta ili na wewe uweze kuruka na kiki ya Makonde. Hivi sasa hivi umehamia kwa Manara, hata ule mganga wako kuzimia, sijui kama ni kweli. Kwa sababu kwamba umeachwa na kipindi cha mahusiano na bado umeachwa, kwamba umeachwa na kipindi kile cha mahusiano na bado umeachwa kwamba Diva the Boss Richa kuendesha kipindi cha mahusiano lakini bado anaachwa. Richa kuwa anashauri watu kwenye mitandao ya kijamii wanaopata matatizo tofauti tofauti, lakini bado pia na yeye ameachwa. Wanasema siku zote mganga hawezi kujiganga. Na katika maisha unaweza kukuta msuruhishi wa ndoa na yeye ana matatizo ya ndoa kwake. Hata ustawi wa jamii unakuta na wao pia kwenye familia zao kuna matatizo ambayo pia anatakiwa atatuliwe na watu tofauti na ustawi wa jamii. Hapo ndo ujue ni hatari. Hapo ndo ujue ni hatari ya mambo. Kwa hiyo haya mambo bwana sio ya kuchekana haya. Kwamba bwana wewe ni fundi sana nini na hapana. Weka comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.